Yenu. Amina. Yeye ni nani? Fahari yenu. Unajua kuwa fahari, fahari maana yake nini? Ni kitu cha kujivunia, si ndio? Kitu cha kufanya nini? Kujivunia. Na kitu unachojivunia unakiongelea kila wakati. Haleluya. Unakiongelea kila wakati. Kuna mtu fulani alijenga nyumba nzuri kwa maisha yake, akiangalia kule alikotoka, alikuwa mtoto wa kichochoroni, sasa akajenga nyumba ya kisasa. Kwa hiyo yeye kila alipokuwa akisimama madhabahuni pale, anaanza kueleza dakika 10 jinsi nyumba ilivyo nzuri. Haleluya. Na gari zuri alilokuwa nalo. Sasa anaona fahari kwenye gari, anaona fahari kwenye nyumba yake, si ndio? Kwa sababu kitu unachokiona fahari unakuwa na muda nacho, hakitoki kinywani. Haleluya. Hakitoki kwenye kila unayekutana naye unamwelezea, kila unayekutana naye unamwelezea. Ulipookoka si ulikuwa kila siku Bwana asifiwe? Kila unayeongea mpendwa, namshukuru Mungu, namshukuru Mungu. Siku hizi namshukuru Mungu imeisha. Unajua, anajua nimepata kazi nzuri, kazi inalipa hiyo, kazi nzuri sana hiyo. Sio namshukuru Mungu hiyo. Kumpa Mungu sifa, kumpa Mungu utukufu kumepungua. Ila unajipa utukufu kwa sababu ya mafanikio yako, kwa sababu ya elimu yako, kwa sababu ya vitu vingine ulivyokuwa navyo. Kwa hiyo sifa za Bwana ndani ya moyo zimepotea. Haleluya. Lengo la Mungu la kuokoa wana wa Israeli, hata sisi kutuokoa, Kutoka 19 mstari wa kwanza mpaka wa 6, alikuwa anataka awafanye kuwa taifa takatifu, ukuhani mtakatifu. Haleluya. Haleluya. Watu wa kutangaza sifa zake, yani vinywani mwao makuhani, sifa yao ilikuwa ni kusema Mungu wao. Sikiliza, watu wote waliokuwa na Mungu hata walipotajirishwa hawakuwahi kujivunia utajiri wao. Haleluya. Mimi nashangaa watu wahubiri wa leo wanatafuta kutajirika, halafu wanasahau kanuni moja sana ya kutajirishwa. Kanuni moja ya kutajirishwa ni kuwa na uhusiano na Mungu. Amina. Kwa anasema angalia Ibrahimu alikuwa tajiri sana, watu wa Mungu lazima tuwe tajiri, lakini hauna ibada moyoni, husomi hata neno la Mungu. Unajua Biblia inasema Isaka alibarikiwa sana, lazima sisi tubarikiwe. Sikiliza, hujasoma masharti. Haleluya. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati kina masharti yako wazi. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza ni sharti ambalo watu huwa walipendi, wanaanzia mstari wa pili. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa kijijini, lakini ile mstari wa kwanza unaosema ukisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Haleluya. Si ndio? Na kufanya kama maelekezo yake yanavyosema kwa ukamilifu. Ndio anaanza sasa baraka baba. Si ndio? Ndio anaanza nini? Anaanza baraka. Haleluya. Kwa hiyo mtu wa Mungu wa kweli anamuona Mungu kuwa ni fahari yake. Hawezi kuzungumzia mstari wa pili na kuendelea. Maana ukiuacha mstari wa kwanza ule wa Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza ukiuruka, ujue unaanza kutembea kuanzia mstari wa 15 mpaka 60 na kitu. Maana kuna laana za kutosha pale. Haleluya. Ukiwacha mstari wa kwanza wa Kumbukumbu la Torati, maana yake unataka baraka za ujanja ujanja kuanzia mstari wa 15 mpaka huko, na hizo zinaitwa laana. Unajua kitu chochote ambacho Mungu hajakupa umekipata kwa ujanja, kwa shortcut, ndio unakuja unashuhudia kanisani, unasema unajua mimi Bwana amenibariki. Maana na siku hizi baraka zetu tunazipima kwa vitu, tunapima kwa vitu. Kama mtu wa Mungu tunaangalia kwa vitu, lakini kumbe hata mwizi anaweza akawa navyo. Halafu hilo linatufanya tusihubiri Injili. Sasa kama unafikiri material possession au umiliki wa vitu ulivyo navyo ndio kipimo cha kuwa na ushirika na Mungu, je, wale ambao hawajaokoka na wanavyo utawashuhudia nini?
Eti matajiri wa mji huu ambao hawamjui Yesu wakikusikia unasema Yesu anabariki, halafu unataja baraka zenyewe za mwilini, halafu na wewe navyo, kumbe anasema na mimi Yesu amenibariki. Huna injili hapa. Haleluya. Haleluya. Injili ya kweli inaanzia kwenye mahusiano, na mahusiano na Mungu ndio utajiri namba moja. Haleluya. Yesu ndio baraka aliyoahidiwa kupitia Ibrahim. Ukipata wokovu na ushirika na Mungu, hiyo ndio baraka ya msingi, mengine ni marupurupu. Haleluya. Haleluya. Mengine ni mamwagikio. Sasa unachukua mamwagikio halafu unakuja mbele za, sikiliza, Mungu hata kuelewa. Haleluya. Mali ulizonazo ulizozipata bila Mungu hazikupi ibada. Haleluya. Hazikupi nini? Ibada. Kwa hiyo Mungu aliwaambia wana wa Israeli, mjue kwamba mimi ndio fahari yenu. Kama ni mafanikio yenu kwenye taifa lenu, basi mnikumbuke mimi, mnisifie mimi. Anasema mtu ajisifu kwa lolote lile, ila ajisifu kwa sababu ananifahamu mimi. Si ndio neno la Mungu linasema? Haleluya. Usijisifu kwa vitu vingine, ila jisifu kwamba unamfahamu nini? Yeye. Kwa hiyo unapokuwa na mahusiano na Mungu, Mungu anatarajia uwe ni fahari yake, yeye awe ni fahari yake katika tafakari zako, yani ujivunie hicho. Haleluya. Mungu akikutumia vizuri kabisa, Roho akatembea, watu wakaponywa, usije ukasema wewe mtumishi uko vizuri. Watu watakuja watakwambia wewe mtumishi bwana, ukisimama bwana mimi nabarikiwa kwa sana. Halafu na wewe unasema Mungu akubariki sana mpendwa. Sikiliza, umeingia mkenge pale. Haleluya. Kwa sababu Biblia inasema kila kipawa kilicho chema kinatoka kwa Bwana wa nani? Wa mianga. Manake kama unatumiwa na Bwana, watu wanaokoka, watu wanaponywa, watu wanafanya nini? Ujue kwamba fahari yako ni nani? Ni Mungu. Kila mtu anapokusifia mwambie ndugu, ni Bwana, na useme kutoka katika moyo. Jaribu ambalo ni gumu watu, si ndio eh? Si ndio eh? Bwana asifiwe. Kwa hiyo tuangalie fahari yetu, mioyo yetu imebeba nini? Fahari yetu ni nani? Ni Mungu kweli, au ni vitu ambavyo tumevipata, au ni vipawa ambavyo Mungu sasa ametupa? Maana Mungu, agano la Mungu ni la uzima na utajiri. Agano la Mungu sio la maskini, ni la utajiri na nini? La uzima na utajiri, lakini uzima kwanza. Haleluya. Uzima kwanza, uhusiano na Mungu, halafu anakutajirisha kiroho, halafu mengine yanakuja. Kwa sababu hii nature hii yote hii inamfahamu Mungu. Haleluya. Hii nature inamfahamu nani? Si ndio eh? Inamfahamu Mungu. Nasema mhubiri, unajuaje kwamba inamfahamu? Wewe angalia Biblia, Yesu anatembea juu ya maji, maji hayakumzamisha. Si ndio? Ukienda pala ya kufahamu lazima uzame bali. Lakini kwa sababu alijua yeye kwake vilitoka vyote, viliumbwa kwa yeye na kwa ajili yake. Kwa hiyo anaamua tu kupita juu ya barabara ya maji, anakwenda namna, anakwenda namna. Oh, Petro akaona akasema, yeye Bwana anaweza kuja. Akasema njoo, kwa neno la Bwana akatembea naye. Baadaye akakumbuka kwamba yeye sio mwenye mamlaka juu ya nature. Chini niokoe. Haleluya. Haleluya. Bwana, wanajua hata upepo unamfahamu, si ndio? Upepo wewe tunaangamia Bwana, tunaangamia Bwana. Halafu anasema shh, upepo. Upepo kanyamaza kimya, akashangaa. Ya huyu ni nani hata upepo na mtii? Haleluya. Haleluya. Sasa huyo Mungu ndio wa kwako. Haleluya. Unatakiwa muonee fahari. Yaani usijifiche mahali popote. Kuna watu wakienda maofisini wakipata kazi hawajitambulishi hata kama walokole. Sasa ole wako siku moja utawekwa kwenye kamati ya kugawa vinywaji kazini. Vinywaji vyenyewe unajua. Nasema sister, so utatusaidia wewe kutasimamia vinywaji. Vinywaji vyenyewe sio soda.
Ni vile vichupa vya mitungi vile vya matumbo vile. Sasa hapo ndio uanze kushuhudia sasa, unajua mimi huyu situmiagi hivi, mimi siwezi. Uwezi kwa sababu gani? Unajua mimi, unajua sema umeokoka. Haleluya. Na kwa sababu ulishindwa kusema tangu mwanzo wakati wa ajira yako kwamba mimi msimamo wangu huu, watakupa kazi. Haleluya. Kwa sababu Mungu sio fahari yako sasa. Haleluya. Mtu mwenye Mungu na fahari yake huwa anafika kila mahali, dakika mbili wamemtambua, lugha yake wanamtambua, anasema wewe mlokole nini wewe, mlokole nini? Anasema ndio, nimeokoka. Mungu alipenda taifa la Israeli wamtangaze kwa mataifa yote. Aliwakusudia wawe nuru kwa mataifa, lakini badala ya kuwa nuru kwa mataifa akawa giza. Hatari moja wana wa Israeli waliokuwa nayo, walifikiri kwamba Mungu wao alikuwa anaishia kwenye mipaka yao hivi. Haleluya. Walikuwa naishia kwenye mipaka. Kwa hiyo ndio theolojia yao waliokuwa nayo hiyo. Unajuaje mhubiri? Hebu angalia Yona alipotaka kukimbia, alijua akiondoka katika nchi ya Israeli Mungu hampati. Akalipa nauli kwenda wapi? Tarshishi. Anasema atanipata wapi mzee? Yeye ni wa huko tu. Alimpata hakumpata? Alimpata hakumpata? Kuna wakati mwingine tunafika mahali tukishachoka sana, tunasema mimi si nimeokoka, mimi nina shida gani, nina shida gani? Sikiliza, una shida kwa sababu wewe umewekwa na Bwana ili uwe nuru kwa nini? Kwa mataifa. Uwe ukimwa Bwana akiwa nuru kwako wewe kweli kweli umempenda, fahari yako, lazima utapeleka injili kwa nani? Kwa wengine. Mungu awabariki hapa Ubungo, mnahubiri mpaka huko kwetu kule. Haleluya. Mnahubiri mpaka kwetu kule. Kwetu kule giza limekaa. Wale watu wagumu wale. Lakini Bwana anaokoa. Haleluya. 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 Haleluya wapendwa. Kwa hiyo anasema, anawakumbusha Musa kwamba huyu ndio fahari yenu nyinyi. Yaani mtakapofika kule huyu ndio fahari yenu. Unajua kibiblia kwa mtu wa Mungu kweli mafanikio yake duniani na utawala wake unategemea nini? Ushirika wake na nani? Na Mungu. Maana Mungu anasema jamani, ukinikorofisha mimi nitaamuru hata mbingu isilete mvua, hata ardhi isikuzalie. Haleluya. Unajua Bwana akikataa kwamba nchi isikuzalie hata ukiwa na kilimo cha umwagiliaji. Si unaelewa? Si unaelewa? Unafikiri kwamba maji yenyewe ndio yanaleta mimea tu? Kwa neno la Bwana. Mungu akiambia maji koma wewe, hakuna uzima kwenye maji. Nchi inazama pooza, sio? Kwa hiyo kwa neno la Bwana. Kumbukumbu la Torati 8 anasema jamani, msije mkajivunia chakula chenu hichi. Kumbukeni mwanadamu haishi kwa mkate tu, si ndio? Bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha nani? Kwa hiyo hatuishi tu kwa sababu tunavyo. Yaani vile ulivyo navyo Bwana anaweza akavipuliza akavipuliza kwa dakika mbili vikapotea, ili upate akili vizuri. Si unaona fahari kwenye vitu hivyo? Sasa ukihamisha ibada kwenye vitu vile Bwana anapuliza, halafu mnakutana basi. Unarudi kule kwa zamani ulikosema ulitoka. Eh Bwana, eh Bwana, eh Bwana, Mungu anakuangalia tu, vipi Bwana? Kwa hiyo ndugu zangu, Mungu wetu awe ni fahari. Amina. Katika mafanikio yote tukumbuke siku zote, tukifanikiwa sana katika kila eneo, tukumbuke fahari yetu ni Mungu, sifa zetu ni Mungu. Haleluya. Sio kitu kingine. Mungu hana mbadala. Mbadala wote unaokuwa badala ya Mungu ni ibada ya sanamu, hata kama hujachonga. Maana ufahamu wa zamani kwamba ibada ya sanamu mpaka uchonge. Mawazo yako unaelekeza. Na ndio maana nasema mpende Mungu wako kwa roho yako yote, kwa moyo wako wote, si ndio? Na kwa nguvu zako zote. Na kwa mali yako, mheshimu kwa mali yako, ambayo ni mali umepewa. Alafu anasema mheshimu. Yaani anapima moyo tu kwamba unaweza kutoa wewe. Maana wengine utoaji wao 500 Januari mpaka Desemba 500. Sikiliza, Unayoyatoa Mungu wala hashughuliki na, anashughulika na nini? Anashughulika na nini? Na moyo, kwa sababu Mungu sio maskini. Umewahi kumkuta Mungu yuko Serena Hotel? Sijui Serena, sijui Serena. Eti umewahi kumwona Mungu yuko Serena Hotel? Sasa anataka shekeli hizo. Shekeli kwa ajili yako tu. Anachotaka ni uhusiano na yeye. Haleluya. Hata akikupa shekeli usibadilishe moyo kwenda kwenye shekeli. Ukifanya hivyo mmegombana. Mstari wa 21, jambo la mwisho, anasema Mungu ametenda mambo makubwa na ajabu katikati yako. Wana wa Israeli walitendewa mambo makubwa sana. Haleluya. Zaburi ya 136 anawakumbusha kumshukuru Mungu kwa sababu fadhili zake ni za milele. Anataja mambo makubwa mengi pale aliyotenda. Kwa hiyo Mungu anatarajia, haleluya, Mungu anatarajia uwe na uwezo wa kukaa na kufanya tathmini, ni mambo mangapi aliyokufanyia Bwana. Mara nyingi watu tukipotea kabisa tunavyovitaka, yani tunavyovitaka ndio tunaving'ang'ania, tukivikosa hatuhesabu tena tulikobarikiwa na Bwana. Wengine ukiwaambia jamani, mtoke hapa mtoe ushuhuda, jamani Bwana aliyowatendea, anaanza kupiga mahesabu. Anasema hivi kweli amenitendea Bwana nini? Ni nini ametendea Bwana? Haleluya. Kumbukumbu la Torati linatukumbusha kwamba tunapaswa kukumbuka yale ambayo Bwana ametufanyia. Amen. Tuweze kujua kuhesabu aliyotufanyia, na tukijua kufanya kumbukumbu na tathmini hatutachoka. Haleluya. Hata kama tunaolitaka sasa hivi alimekawia kuja, bado utatiwa nguvu kwamba Mungu wangu atafanya, kwa sababu mbona alinifanyia 1 2 3 4 5. Haleluya. Haleluya. Wana wa Israeli kwa sababu ya roho ya usalifu hawakujua alichowafanyia. Wao wakaona tu sasa wanataka nyama, sasa nyama. Maji yamekosekana siku ya tatu kule Mara kule, wanasema unaona sasa, unaona sasa ametuleta kututesa hapa. Lakini juzi tu siku ya tatu nyuma aliwapitisha kwenye bahari ya Shamu ambapo hawajawahi kupita, hata hawana historia, na wakaimba na nyimbo. Lakini siku ya tatu wanasema ona, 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 nani ametuachisha, ametuachisha. Jamani, moyo wa kusahau tukatae. Haleluya. Moyo wa kusahau ni nini? Tukatae. Kwa hiyo ni tabia ya mwanadamu kuyaona yale tunayotaka sasa ambayo tujaona ndio ya bora kuliko aliyoyafanya jana. Na mtu wa namna hiyo hana moyo wa shukrani. Haleluya. Mtu asiyefanya tathmini hana nini? Moyo wa nini? Wa shukrani. Mimi nakumbuka wale wakoma wananichekeshaga wale. Shukrani ni ngumu. Ha? Shukrani ni nini? Ni ngumu. Hasa kwa mtu ambaye uhusiano wake na Mungu umeanza kuota ukungu. Halafu Mungu sio fahari yake. Shukrani ndio usahau. Wale wakoma wale wa Luka 17 wale wananishangazaga mimi. Waliponywa wote 10 kabisa. Sasa fikiria, mtu mmoja tu, mtu mmoja tu akaona ni mambo ya ajabu aliyofanyiwa, akasema siende hata nyumbani kwangu, sifiki hata kwa makuhani mimi kule nikwambia nikujionyeshe nirudi. Akarudi yule anatetemeka, akaanguka mbele, akaabudu. Na Yesu akauliza, je, wale kenda wako wapi? Si waliponywa wote 10? Wale 9 wako wapi? Hilo swali mpaka leo linaulizwa, si ndio? Maana alikujibiwa au limejibiwa wasomaji wa Biblia? Eti ile swali